Mashujaa, tuketi kama mashujaa, tushiriki neno la Bwana. Ni jambo nzuri iliyoje kuwa kwa nyumba ya Bwana asubuhi na mapema. Inaitwa kutafuta ufalme wa mbingu kwanza, na yale mengine yote utazidishiwa. Amen. Naomba itafanyika kwa maisha yako mwaka huu, hiyo andiko ikawa halisi.
Amen.
Ukitafuta Bwana ufalme kwanza, hayo mengine iwe ni kuongezewa na iongezewe kwa haraka. First Corinthians chapter 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24, andiko inasema, "Know ye that runs, that they run in the race run all, but one receives a prize." Oh, verse 5, 25. "And every man that strives for mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an incorruptible." Verse 26, "Therefore so run as uncertain, so fight I, not as one that beateth air." Verse 27, "But keep under my body and bring it into subjection, lest that by any mean, when I have preached to others, I myself be disqualified." Ningependa pia tusome Daniel chapter 6 verse 3. "And this Daniel was preferred above the presidents and princes because of an excellent spirit, for in that spirit was in him, and the king thought to set him over the whole realm." May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Striving for mastery, striving for mastery. Ndio nataka nipe huu ujumbe, that topic, ama kung'ang'ania ama kupigania kuwa bora ama to master. Kwa swali, jambo zuri la Kiswahili, lakini nafikiri to master ni kuwa bora ama to be excellent. Na ningependa nikuonyeshe jambo hapa. Maandiko inasema hivi in 2 Timothy chapter 1 verse 5 kwamba "When I remember the unfeigned faith that was in thee, which dwells in your grandmother Lois and your mother Eunice." Anasema the same faith, I have no doubt that dwells in you. Na kisha anamwambia Timotheo kwamba kama hiyo imani iko ndani yako, anamwambia chochea kile Bwana kipawa kile Bwana aliweka ndani yako. Anamwambia chochea, okay, acha nisome, anamwambia, "I remember this, stir up the gift of God which is in you by putting of hands." Anamwambia Timotheo apostle kwamba ile imani ambayo ilikuwa kwa nyanya yako Loisi pia ilikuwa kwa mama yako Eunike. Anamwambia sina shaka pia iko ndani yako. Kisha baada ya pale anamwambia chochea kipawa ambacho kiko ndani yako kwa kuwekelewa mikono. Kuna kipawa alikuwa amepokea wakati amewekelewa mikono. Kuna mambo mengine huwa watu wanapokea through impartation. Sema amen. Na kwa hivyo kuna kitu anatufundisha kwamba anaanza kumwambia kuna kitu iko ndani yako inaitwa imani. Na akimwambia kuna imani ndani yako, anamwambia chochea kile kipawa ambacho ulipokea kwa kuwekelewa mikono. Why? Kwa sababu katika harakati ya kuchochea ama kutendesha kazi kile ambacho umepokea, kuna kitu inafanyika ambayo inaitwa perfection. Na ile perfection ama mastery ambayo tunasema tunaongea kuhusu striving for mastery. You master something ama unakuwa bora zaidi wakati umeanza kutenda na kutenda. Sasa hivi nikiita mtu nimwambie soma hii verse, anaweza akatapatapa. Akirudia mara ya pili itakuwa bora, mara ya tatu. Sasa hivi nikisema let us say and God is able, hakuna mtu ataangalia, lakini mara ya kwanza ilikuwa na shida shida. Why? You are master sababu ya kusema na kusema na kusema. Na kwa hivyo Hapa anaambiwa kwamba kama kile kipawa kiko ndani yako kitafanya kazi na kitaleta matunda, you need to stir up it. Unahitaji kuichochea, unahitaji kuitendesha kazi. Na anaanza na kuambiwa you have all what it takes, you have faith ambayo ni ya kutendesha. Haleluya. Na mimi nimekuja kuambia kuna mambo Bwana ameweka ndani yako na unahitaji uyatendeshe kazi ili ikuwe perfect ama ikuwe bora. Na ikiwa bora utaona matunda makuu kwa maisha yako. Maandiko wakati natuambia hiki kitabu cha sheria kisitoke kwa kinywa chako, uyatafakari mchana na usiku, kwa maana kupitia pale utafanya njia zako ziwe bora na utakuwa wa kustawi sana. Ina maana kuwa kuna ufahamu utapata pale, na ule ufahamu ambao utapata utakuwa ni mwangaza kwa miguu yako, na kisha itakufanya wewe, nasema you, haisemi Mungu, wewe, kupitia ule ufahamu utapata, utakuwa na uwezo wa kufanyika wa kustawi sana. Na kwa hivyo maandiko hapa inataka nikuonyeshe jambo kwamba kama utakuwa a master, ama kama utakuwa wa a perfect, ama utakuwa na roho ya ubora, excellence ama excellent spirit, inaanza mahali pa kutendesha kile ambacho umepokea. Inaanza mahali pa kujitahidi. Haleluya. Inaanza kujitahidi wakati mwingine, wakati unasikia mambo iko ngumu, wakati unasikia kulemewa unajitahidi, wakati unasikia pengine ni kana kwamba mwili hutaki unajitahidi, inaitwa discipline. Unasema nitarauka, nitaomba kwa sababu niko na agenda. Nitarauka, nitajitahidi, tuko na agenda. Nitaenda kesha, niko na agenda. Jambo lingine ambayo itakufanya uchochee ama jinsi ya kuchochea. Kitu ya kwanza tumesema ameanza kutuonyesha imani, lakini nataka nikuonyeshe kitu kingine hapa ambayo inaitwa maombi. Maombi itakufanya uchochee kile ambacho kiko ndani yako na kizae matunda makuu. Nirudie tena. Maombi itakufanya uchochee kile ambacho Bwana ameweka ndani yako na kikupeleke mahali ambapo si mwanadamu anaweza akakuweka. Maandiko yanasema huyu Danieli ilimpendeza mfalme Dario ili apate watu watatu wasimamie wale wengine ambao walikuwa ni 120, na katikati ya watu wengi kukachaguliwa mmoja. Walikuwa taka watatu, lakini huyu mmoja, maandiko yanasema he was preferred among all, alionekana bora kuliko wengine wote, anaitwa Danieli. Nataka nikwambie mambo mawili. Huyu Danieli alikuwa si wa hiyo country, alikuwa si wa hiyo taifa, alikuwa ni mgeni, alikuwa ni captive, ni mateka, alikuwa ametoka kwingine. Na kwa hivyo akapata kibali sababu ya jambo moja. Maandiko yanasema roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Na nikawa naangalia ni nini ilisababisha jambo moja ilichangia awe na roho ya ubora ama aonekane wa kukubalika kuliko wengine. He was most preferred among all. Katikati ya watu 120, one was able to be singled out, kuwa bora zaidi. Na maandiko yanasema wale wengine walipojua amepata kibali, they camped up 120, wote wako kwa governorship. Lakini kuna wivu wameona huyu mmoja, sababu amepata kibali, mfalme ametamani kumuinua zaidi. Lakini hakuinuliwa tu, maandiko yanasema the spirit of excellence was in him, roho ya ubora ilikuwa ndani yake. Na kwa hivyo wakaamua kuweka kitu ambacho kitamzuia. Wakaamua to create system to enter him. Nikwambia watu wataweka system, wataweka policies to enter the church, to enter the elect. Lakini hata nikwambie, kama utasimama na utashinda, utafika mahali unahitaji. Kuna mambo fulani ambayo ya kiroho utahitaji kuyajua na uyaengage vizuri. Huyu Bwana, maandiko inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Hiyo inakuambia jinsi maombi inachochea kitu ambacho kiko ndani ya mtu, na si kuchochea tu. Niliwaambia jana wenye walikuwa hapa kwamba mtu wa maombi, mtu wa mkutumikia Bwana atasimama mahali ambapo wengine wanang'ang'ana kusimama. Ataingia mahali ambapo wengine wanang'ang'ana. Ataenda na mwendo kasi ambao wengine hawezi wakakopa. Na huyu mtu ni wewe.
Nasema ni wewe unasema hii 2026 utaenda mwendo kasi ambao wengine hawezi wakaelezea. Bwana atakuingiza maeneo ambayo wengine wanang'ang'ana miaka yote kuingia.
Amen. Amen.
Na inaanza kwa kuchochea kile Bwana ameweka ndani yako kwa maombi. Na kwa hivyo wakati anaomba kuna kitu inakuwa perfect, anaboresha roho ubora ukaumbika ndani yake. I like the way Bible says, haisemi akili ubora, the spirit. Kitu ambacho kwa spirit enabled. Hata watu wakizuia na njia za physical wanachoka bure. Hata watu wakiweka system ambazo zinatokana na mawazo yao, they are just wasting their time. Kwa maana kitu ambacho iko sponsored by the spirit, only the spirit ambayo inaweza ikaisimamisha. Na kama iko sponsored by the Spirit of God, hata watu wasahau kuisimamisha. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Gamaliel, alikuwa ni mwalimu mkuu. Wakati mitume walikuwa wanazuiliwa, aliwaita wale walikuwa wanawazuia, akawaambia acha niwaambie. Alikuwa wa kuheshimika. In fact ndiye alikuwa mwalimu wa Apostle Paul wa sheria. Akawaambia hii kitu kama iko na Mungu, hao watu achaneni nao, sababu kama hawana Mungu hii itaisha, haitaenda mbali. Na akawapea mfano ya wenye walikuwa wametokea. Kisha akawaambia, lakini kama iko na Mungu nyinyi jiondokeni. Unakumbuka Yesu alimwambia it is a hard thing, alimwambia Apostle Paul ni jambo ngumu to kick against the sharp spear ama against the God. Si jambo rahisi kupiga mshale, ni jambo ngumu. Kwa hivyo ni jambo ngumu kuzuia mtu ambaye backup yake ni Mungu, kuzuia mtu ambaye kile anafanya kiko behind the spirit. Na mimi nakuombea mwaka, chochote utafanya, utakuwa unawekea misingi yake ya kiroho kwa maombi, utakuwa unaweka misingi yake kwa maombi na matoleo, utakuwa unaanza hata kabla hujaanza siku umewekea misingi ambayo ni ya sawa. Kwa maana utakutana na upinzani. Huu mwaka jitayarishe kupatana na upinzani mkuu, kwa maana Bwana atakuinua. Kila mara Bwana akianza kuinua, lazima opposition nayo pia itokee. Usitarajie kuinuliwa tu bila watu kukuinukia. Ukiona unainukiwa, jua uko kwa njia ya sawa, lakini ukiona uko kwa comfort zone, anza kujiuliza maswali mengi sana. Sema amen.
Amen.
Najaribu kuonyesha vile njia ya kuinuka inakuaga. Wakati alikuwa hajulikani, everything was silent. Lakini mara tu maandiko inasema roho ya ubora ilikuwa ndani yake na ikasababisha mfalme amuinue. Hakuinuliwa tu sababu alinua because something was in him. Kuna roho ambayo ilisababisha mfalme. Acha nikuambie jambo. Ukitembea ndani ya roho kuna mambo mengine hautang'ang'ana kuyafanya. Why the spirit is able to travel and compel people hata wakiwa ikulu, wamwambie kuna mtu anaweza akafanya hivi. Somehow itakutrace na itakuweka mahali pa sawa. Na kwa hivyo huyu Danieli, sijui mfalme alijuaje. Anyway, akajua kuna roho ya ubora na akatamani kumweka juu ya wale maliwali wengine. Na alipotamani wale wengine wakainuka kumzuia. Imagine ni 120 wote wanahitajika. Kwa hivyo 120 minus 1, 119 ni kweli?
Mm.
Okay, 120 governors minus 1 ambaye ni Danieli. Wanabaki ngapi? Kwa hivyo hao wote ambao wamebaki 290 wamegang up against one person.
1 9.
Lakini sikia maandiko inasema they will gather not for you. Wakija kwa njia moja watatawanyika njia saba. Hata wakikusanyika ni kuisha wataisha. Natabiria maisha yako kwamba hata wengine wakikusanyika kinyume na wewe hawataweza kukuangusha, ni wao wataanguka. Napenda vile maandiko inasema kwamba walisema hakuna jambo tunaweza tukafanya isipokuwa kumsingizia na Mungu wake, na wakasema mtu yeyote asiabudu Mungu mwingine kwa siku 30 ila hii mfalme. Wakatengeza hiyo, inaitwa ku create systems ambazo zitakuzuia. Inafanyika sana, mambo yanaumbwa, hata sasa inaendelea to enter the church. Tumesikia church regulation hivi karibuni. Ukisikia church ni mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Leo wenye tulikuwa hapa tunaweza tukaelewa vizuri.
Mwanzo wa mwaka, I think last. Sababu tunaabudu, askari anaingia. That's why huwezi ukaichukulia lightly kama ulikuwa hapa. Wengine waenda wasielewe, lakini natarajia watu wa Nyali West waelewe vizuri. Ukisikia kitu inaitwa restriction ni hiyo. Askari anakuja hapa ati tunaomba. May the Lord repay them accordingly. Nasema Bwana na awalipe sawasawa na matendo yake. Wote ambao walituhangaisha, Bwana na awalipe sawasawa na matendo yao. Maandiko inasema it is a righteous thing for God to repay tribulation for those who afflict us. Ni maandiko nasoma tu. Sijaomba ombi mbaya. Amen. Lakini acha nikwambie, maandiko inasema wakamwinukia wote na wakapanga. Maandiko inasema watu wanapanga, lakini kusudi, the purpose of God ndio inasimama. Na huu mwaka wa 2026 makusudio ya Bwana ndio atasimama kwa maisha yako. Na acha nikuonyeshe. Maandiko inasema walipoungana, Danieli hakubabaika. Alienda akajua, I know the source of my strength. Na akapiga magoti na akafungua dirisha, akaendelea ratiba yake ya maombi mara tatu kwa siku. Na wakasema basi tumemshika. Huyu ni wa kuwekwa kwa tundu la simba. Sama wakahakikishia mfalme na wakapanga apelekwe kwa tundu. Lakini acha nikwambie, alipotupwa pale, anamalizia kwa kutuambia asubuhi yake mfalme hata hakulala huyu mfalme hiyo usiku. Sikia, kuna watu hawatalala sababu yako. Ukiwa kwa mahali fulani ambapo si comfort, kuna watu wengine Bwana hatawapa usingizi as a punishment. Wale ambao wanahusika kuhakikisha una amani, Bwana wao wenyewe Bwana atahakikisha hawatapata amani. Huo mfalme ambaye ameweka hiyo signature huo usiku, maandiko inasema aliingia kwa mfungo ambao hakutaka na hakulala. Asubuhi ya morning glory akarauka morning glory kwenda kuangalia ni nini kimefanyika. Sasa kama ni mfalme na unajua ni simba, si unajua ameliwa tu. Lakini alipoenda akamuita akaitika. Sikia, wengine walifikiria ataisha, wengine walifikiria mambo yako ni kwisha. Hii 2026 wataona Bwana amekuinua zaidi, wataona Bwana amekuwekeza mambo ambapo hawezi wakaelezea. Akaitika akamwambia, Mungu wako amekuhifadhi yule ambao unamtumikia mchana na usiku. Na akasema atolewe. Akasema acha tufanye test. Akamwambia, sikia, kuna kitu alimwambia, ametuma malaika. Yaani amelala katikati ya simba sababu kuna malaika ametuma. Unajua iliyosababishwa na nini? Ukitaka kujua enda usome Hebrews chapter 11. Inasema by faith wengine walifunga vinywa. Ndio maana nimeanza kuonyesha hapa, anaambiwa kuna imani iko ndani yako, ile ilikuwa kwa nyanya yako na mama yako. Na kwa hivyo ukitumia hiyo imani, chochea kile kiko ndani yako, na unachochea kupitia maombi. Haleluya.
Amen.
Na maandiko napenda hiyo chapter, utasoma yote. Wale ambao walikuwa wametupa wakasema acha tuwatupe tuone kama kile kimetendekea huyu kimewatendekea. Maandiko inasema simba walikuwa na njaa kubwa, yaani waliwakula kabisa. Kwa hivyo nakuonyesha vile huo ufalme ulienda hasara kubwa, kukawa na governorship mwingine mpya. Maandiko isema, najaribu kuonyesha nini? Scenario. Wale ambao walikuwa wamekaa kumweka, wale ambao wamemwekea mtego wakaanguka kule mtego. Na mimi naomba huu mwaka wote ambao watakusanyika kinyume na wewe, ile mitego watakuwekea wataangukia wao. Unakumbuka Mordekai? He hanged on the gallows ile ambao alikuwa amewekea mtu wa Mungu. Nini? Ama ni sorry. Ile ambayo alikuwa amewekea Mordekai. Kwa sababu gani? Mungu ana jinsi ya kutetea watu wake. Na kukumbusha hivi kwamba Bwana hata kupungukia hata kuacha. Bwana kuwa na imani yako usipoteze. Chochote unafanya mweke mbele, mwambie Bwana unitangulie. Hata usiangalie opposition inakaa. Mwambie Bwana najua opposition inaweza kuwa nyingi, lakini najua yule ambaye namwamini, na uende na neno la Bwana. Chochote utafanya utafaulu, mpendwa. Kile ambacho acha nimalizie hapa. Acha nimalizie hapa. Mara nyingi huwa tunashindwa, hatushindwi sababu tunafaa kushindwa. Huwa tunashindwa kwa ground kwa kile tumeona. Ile jeshi ambayo ilikuwa imehangaisha Waisraeli ikiongozwa na captain ambaye alikuwa anaitwa Goliath. Si kwa sababu alikuwa na vita vingi, ni kile ambacho alikuwa anaomba kwa mind ya the army. Hakupigana, alikuwa anainuka tu na wanakimbia for 40 days. Na hivyo ndivyo shetani nilikwambia, intimidation ni mbinu anatumia, na hivyo ndivyo anafanya, ni mbinu yake ya kitambo, kwamba ana create woga ama anaubia watu woga, anawauzia woga ndio washindwe, au anawaonyesha barrier ambayo hawezi wakavuka. Na kumbe hata hiyo barrier ni kitu baluni sana, inahitaji tu wewe ukiona unaona mlima, lakini inahitaji tu kapini uponyeze hivi ujue kumbe ilikuwa ni baluni, kumbe ni baluni ilikuwa inatoshana na mlima, kumbe ilikuwa ni kitu ovyo, lakini ilikuwa imeomba woga, kumbe ilikuwa ni just haina maana, lakini ilitokea kama giant. Lakini ukiapproach from the lens of faith, ndio nilikwambia mlima, imani inaondosha milima. Hata hiyo ya Danieli ilikuwa ni mlima, lakini tunaambiwa by faith, hata alipoingia kwa hiyo tundu la simba aliwafumba vinywa vyao by faith. Na mimi nakuombea Bwana atusaidie, huu mwaka utatembea na imani kubwa. Jambo lolote kabla uone kana kwamba inakushinda, utakuwa unaitangazia imani, utaona ushindi mkuu wa Bwana. Amen. Daniel, the spirit of excellence, roho ya ubora. Nafikiri hii nitaiongelelea kesho tukiendelea, kwamba pia jambo ingine acha nianzishe tu mahali ambayo itakuinua zaidi wakati unachochea hiyo roho ya ubora inaumbika ndani yako, inakuwa kile ambacho unafanya ni kitu unafanya kwa njia ambayo ni nzuri kabisa, na hiyo ndio jambo moja ambayo itakutofautisha katikati ya wengi ni ubora. Hiyo kama mtu amekupea kitu ufanye, kama ni kazi, hakuna mtu ataitoa mistake. Kama ni jambo unafanya ile ya kwako, maandiko nasema angalia mtu ambaye ni mwenye bidii atasimama mbele ya wafalme. Acha nimalizie kwa kusema wapendwa, mara nyingi huwa tunafanya mambo yetu bila roho ya ubora, lakini huu mwaka ni mwaka naombea kila mmoja, chochote ambacho unafanya mwambie Bwana, I want perfection, I want excellence, kwa sababu ile ubora ndio itakutofautisha katikati ya wengi. Haleluya! Iwe kama ni nguo unashona, ukishona iko perfect, hakuna mtu anarekebisha. Kama ni kazi umefanya error free. Kama ni kazi ya design, una design hiyo jambo inakuwa kila mtu anaipenda. Roho ya ubora. Kama ni kujenga, jua wakati mmoja niliona watu tulienda tukajenga, nikaona yule foreman amekuja kasimama, hakuna hata ako mbali, akamwambia hiyo ukuta utabomoa ya kwanza na ya pili na ya tatu. Why? Amekuwa na ubora ya kuweza kuona na macho hiyo ukuta imepaint. Na mimi nikiangalia naona kila kitu iko sawa, lakini yeye he has mastered kwamba akiona yule fundi anamwambia hiyo ngevo haiwezi kaenda hivyo, enda ubomoe uanze tena. Ni costly, lakini lazima ubora ndio inatafutwa, si just kujenga. Na mimi nimekuja kukuambia kwamba Bwana akusaidie. We perfect, we strive for excellence. Tujitahidi tuwe bora kwa kile ambacho tutafanya, kwa maana ni jambo moja ambayo itakutofautisha katikati ya watu wengi. Sema amen. Si vizuri wewe unaenda na watu ambao si walokole na wanakushinda na kitu ambayo hawafai kukushinda. Sasa nikwambie watu ambao ni wa Mungu wengine, naona maandiko yanasema they perish because they lack knowledge. Ni kwamba unaweza ukapata mpendwa ako na all it takes, lakini opportunity ikitokea anaifanya casual. Napata document zake hata ziko nzuri, lakini the way, lakini mtu ambaye hata hana atabidika ataleta kitu ambayo ni presentable, ama apewe kazi ambayo anafaa kufanya, lakini anaifanya hajaifanya na umakinifu. Lakini yule ambaye hamjui Mungu anafanya na umakinifu, inatokea kitu kizuri.
Naomba hapa hii kanisa Bwana atusaidie, tutakuwa bora zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mambo yote ambayo unafanya, hata biashara utakuwa bora kwa jina la Yesu Kristo. Nasema roho ya ubora ikakukalie, hata kuongelesha watu uwe uko na roho ya ubora. Hautaongelesha clients aende kabisa. Haleluya.
Amen.
Hautaongelesha customer wengine alafu waende wakilalamika waseme huyo sipendi kwake sababu anaongea. Bwana akupe roho ya ubora na maneno yako iwe imejaa neema. Amen.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba roho ya ubora ikawe juu ya kila mmoja wetu na ukalinde kila mmoja wetu, hata watu wakiinuka wataanguka kinyume nasi. Ukainue Bwana viwango ambavyo hakuna mwanadamu atakataa kwa nasi. Nakushukuru na kuhimidi kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Chukua sadaka yako nzuri, fungu la 10, special seed. Tumwabudu Bwana asubuhi ya leo. Kama unalipa na M-Pesa, 991070 ndio paybill yetu na account 2A Nyali West, na Bwana atabariki maisha yako, atakutenda wema. Na ngojea utoe sadaka yako. Ukitoa, inua sadaka yako mbele za Bwana. Inua sadaka mbele za Bwana, tumwabudu Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Baba, asante. Naomba ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu. Hii wiki ikawe, hii juma ikawe juma ya ushindi mkuu, na jina lako likatukuke. Bariki matoleo yetu na siku yote Bwana, ukaone wema wako kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana.